Ni this year mazee, ndo kuna venye ni like right now niko na miaka 23, but ikifika mwezi wa sita this year is the time when ndo nitakuwa nimekamilisha miaka 24. So ni this year ndo this year is the time where I'll be turning 24 years old, but still naishi on my parents' roof, like bado naishi kwa nyumba ya wazazi mazee, na nasikia inani pain because hata mimi mwenyewe, like I told myself some years ago, like 3 years ago, sikumbuki kama ilikuwa ni miaka 5 iliyopita ama ni miaka 3, but nilijiambia mimi mwenyewe nataka kuondoka kwa nyumba ya wazazi. Like ile nilikuwa nasema at least nilikuwa nimefika 23 years ama pengine 24, 20, like nilikuwa nataka tu nitoke kwa nyumba ya wazazi mazee, kwa sababu nilikuwa nataka tu ile privacy na ile independence, yani niko kwangu bro, niko kwa nyumba yangu, siko kwa wazazi. Na venye naishi si ati napangiwa na wazazi, lakini sasa ni ile bado nasikia sijakuwa ile like sijakuwa na ile independence na sijakuwa na ile privacy ya kwamba niko kwangu, yani hakuna mtu ananipangia. That's how I feel. Na sasa na record hii video because najua pengine naweza relate na msee fulani pengine pia katika situation kama hii yangu, and I think maybe anaweza relate nayo. I know there are many of us and it's not just me alone. Si mimi peke yangu, kuna watu wengi wenye wako katika situation yenye niko, and I think mimi naweza sema pia bro, time yetu ikifika mazee itakuwa imefika, like the moment where you can just move out from your parents' roof ama from your parents' house.